Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Niko na ujumbe ambao Bwana Yesu aliweza kunipatia maelekezo kuhusu jambo fulani ambalo nina imani wengi wetu tunayapitia, na tukifata kile ambacho Bwana aliweza kunishauri, basi nina imani sote tutasaidika. Ujumbe wenyewe ulikuja baada ya mimi kupatwa na changamoto fulani, na nikawa nimemwelezea rafiki yangu na akanipatia maelekezo, lakini mimi baadaye nikaja kuacha yale maelekezo, ila nilipoyaacha ndipo Bwana mwenyewe ndiye alikuja akanielekeza zaidi kuhusu hiyo changamoto. Kwa hiyo changamoto yenyewe ilikuwa ni kwamba nilipokuwa nikilala nikiamka asubuhi, nahisi ya kwamba nimechoka, nahisi naumwa na kichwa, shingo inaniuma, yani mara nyingine unaamka huwezi hata kugeuza shingo, yani unaenda mwili mzima kwa sababu shingo inauma, hauwezi kugeuka. Na mara nyingine umechoka kabisa, unahisi mwili mzima, yani umechoka ni kana kwamba ulipokuwa umelala ni kama ulikuwa unafanya kazi, yani unachoka kabisa, unahisi maumivu, yani mpaka unaamka lakini hata huna nguvu ya kufanya kazi kwa sababu umeamka na ndio tayari umechoka. Kwa hiyo nilipokuwa napitia ile hali, iliendelea kwa muda sana. Mara ya kwanza niliona ni kawaida, nikaanza kujiambia labda nalala vibaya, lakini ilipokuwa inaendelea nikaona hii si kitu ya kawaida. Kwa hiyo kuna dadangu mmoja katika Kristo, nikamwelezea, nikawa namwambia kuhusu ile changamoto ninayoipitia. Akanishauri, akaniambia nichukue maji. Mwanzo aliniuliza ya kwamba unapokuwa unalala, je, chumba chako unakitakasa? Nikamwambia hapana. Akaniambia basi kwa sababu ulimwengu tunaoishi una mambo mengi na tunapolala vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo ni vizuri ukuwa unachukua maji unayaombea na unatakasa chumba chako, ndio naona hiyo itakusaidia. Na kweli nilifanya kama alivyonishauri, nikawa nachukua maji nayaombea. Unayaombea ukiamini ya kwamba Bwana ameyageuza imekuwa damu ya Yesu, unanyunyiza katika chumba, unatakasa tu na itakuwa vizuri. Na baada ya muda kweli mimi niliona tofauti, kwa sababu ile hali ya kwamba naamka nimechoka, naumwa iliacha. Na mara ya kwanza nilikuwa nadhani labda ni kwa sababu ya pilo ninayoilalia ndo inaniumiza, lakini baada ya kufuata kile ambacho yule dada alinishauri, nilipata kuelewa ya kwamba kweli hii labda ilikuwa ni changamoto ya kiroho. Kwa hiyo nikawa nikiombea maji na takasa chumba changu na ile hali ikaondoka. Na baada ya muda mimi niliacha, kwa sababu niliona nimerudi kawaida, haya maumivu siyapati tena. Nikaona tu okay, hii changamoto imeisha, nikaachana na ile ya kuombea maji na kutakasa chumba, nikaendelea na maisha. Lakini baada ya kuacha kufanya vile, ndipo nikapata ujumbe kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo siku moja wakati nimelala, ndipo nikapokea huu ujumbe kutoka kwa Bwana Yesu. Akawa ananielekeza, akaniambia wakati unapaswa kutakasa chumba chako. Hii ni sauti kabisa nilikuwa naisikia. Akaniambia unapaswa kutakasa chumba chako. Akawa ananiambia chukua maji yaombee na uamini ya kwamba yamegeuka damu ya Yesu, na kisha uyachukue na kuanza kutakasa chumba chako. Akawa ananiambia wakati umeombea maji yako, eka kwenye mkono na urushe, yani zile sehemu zenye unanyunyiza. Lakini maneno ambayo utakuwa unatamka wakati umeweka ile maji kwenye mkono unarusha, unasema natakasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unarusha. Unaweka tena kwa mkono unasema natakasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unarusha. Kwa hiyo akawa ananipatia hayo maelekezo, alafu akanipeleka mpaka kwenye pembe ya chumba changu. Akaniambia na hizi pembe za nyumba, hizi ndizo wachawi wanapenda kuingililia. Kwa hivyo hakikisha huku kwenye pembe ya nyumba ama kwenye kona ya rooms, yani kwenye kona ya chumba ama kwenye pembe ya, sijui Kiswahili ni pembe ama kona, na nina imani mnanielewa. Kwa hiyo akawa ananiambia kwenye kona ya nyumba ama kwenye pembe ya chumba ndipo wachawi wanaingililia. Kwa hivyo hakikisha utanyunyiza pia hapa. Akaniambia eka maji kwa mkono, rusha, sema natakasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Akanipeleka tena pembe nyingine. Kawaida mnajua chumba kina pembe nne. Kwa hiyo unarusha katika pembe zote nne, unasema natakasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unaenda pembe nyingine, natakasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mpaka pembe zote nne. Na kisha utakase pia kwenye floor, kwenye sakafu ya nyumba, yani pale unapokanyagia. Kwa sababu wakati umetoka nje huko umebeba mazagazaga yako, unaingia katika chumba chako, unaingia navyo, hakikisha utanyunyiza kwenye sakafu ya nyumba, hakikisha utanyunyiza kwenye ceiling ya nyumba, kwenye ukuta, kwenye choo, kwa sababu chooni tunaelewa ya kwamba mambo mengi ya kiroho yanatokea huko chooni. Kwa hivyo hakikisha choo chako pia unakitakasa, unarusha ukisema natakasa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kisha akanirudisha chumbani, akaniambia na kitandani hakikisha pia utakitakasa. Akaniambia wakati mnafanya kazi, wakati mmeamka mnatoka mnaenda kufanya shughuli zenu, mmeacha kitanda wazi. Na wakati mmeacha kitanda wazi, mapepo huwa wanapenda kuja kulala pale kitandani. Na wewe wakati unarudi bila kujua, unajiangusha kwenye mattress ukidhani unalalia mattress, lakini si mattress umelalia mapepo. Ndio manake ukiamka unajihisi umechoka, unajihisi unaumwa nini, kwa sababu akaniambia usiku mzima unakuwa unapigana na yale mapepo. Kwa sababu wewe unadhani katika akili yako umelalia mattress, lakini kiuhalisia ni kwamba umelalia mapepo. Kwa hiyo unashinda vitani usiku mzima, unaamka asubuhi umechoka, unaumwa, unashindwa shida ni nini, maumivu kila mahali. Ni kwa sababu kitandani mapepo huwa wanajipanga. Na aliponiambia hivyo, akanifungua macho nikaweza kuona lile tukio ya kwamba wakati tunatoka, yani wakati mtu umeamka, unaenda katika shughuli zako za maisha, pale kitandani mapepo wanakuja, wanajipanga kutoka miguuni hadi kichwani. Na hawalali kama venye sisi tunalala ya kwamba miguu kutoka huku chini hadi kule juu kichwani. Yani wanajipanga across, yani wanajipanga sio kiurefu bali kutoka miguuni. Yani pepo wa kwanza analala huku chini kwa miguuni, mwingine anafuatilizia, anafuatilizia mpaka kichwani. Kwa hiyo nadhani mnapata hiyo picha. Yani horizontally ama across the bed. Hawalali kiurefu, wanajipanga across the bed. So unapata kitanda kizima ni mapepo wamejipanga kutoka miguuni hadi kule kichwani. Hasa kwa ile design venye wamejipanga kama mattress ama kama foronya. So wewe unapokuja unalala pale, unadhani umelalia mattress, kumbe umelalia mapepo. Kwa hiyo ndo manake unaamka asubuhi umechoka, unahisi unaumwa kila mahali, unahisi shingo inakuuma. Sio kwa sababu pilo unailalia ni mbaya, sio kwa sababu unalala vibaya, bali ni kwa sababu ulichokilalia sicho chenye wewe unajua, umelala juu ya mapepo. Kwa hiyo akaniambia lazima kitanda pia ukitakase. Kwa hiyo unarusha, unasema natakasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Natakasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na pia ni vizuri ujitakase we mwenyewe. Miguu yako ioshe. Jitakase, yani si lazima uoshe kama unaoga. Ile ile ya maji ambayo umeyaombea na unaamini ni damu ya Yesu kwa imani. Eka kidogo kwenye miguu, kwenye mkono, jipake miguuni. Unasema najitakasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unatakasa miguu yote miwili, unatakasa mikono yako. Maanake mikono pia tunajua ya kwamba katika ulimwengu wa roho, your destiny na kila kitu. Kwa hiyo mikono yako lazima uioshe pia, uitakase. Tunapokea vitu, tunasalimiana na watu, mambo mengi. Kwa hiyo lazima utakase mikono yako. Na pia uso wako. Watu wengine wanatembea nuru ya uso wao imeondolewa. Unatembea kila mahali utakapoingia watu wanakuangalia, unashangaa tu watu wanakuangalia kwa hali ambayo ni kama wanakuona wewe ni kitu cha ajabu, ama hata watoto wakikuona wanakimbia, wanalia, lakini ukijiangalia kwenye kioo uko sawa. Ila unajua watoto ni kama malaika, akikuona anajua wewe ni mtu aina gani. Kwa hiyo unashangaa labda mtoto anakuangalia anashtuka, na wewe ukijiangalia kwenye kioo unajiona tu uko sawa, uko mrembo, uko mzuri. Kumbe usoni mwako labda umevikwa kitu ama nuru ya uso wako imeondolewa. Kwa hiyo ni vizuri ile damu ya Yesu kwa imani Jioshe, sema najitakasa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na hata kama nuru yako iko basi izidi kung'aa, na kama hakuna, kwa damu ya Yesu itarudi. Kwa hivyo hayo ndiyo maelekezo ambayo Bwana alinipatia. Na ujumbe wa mwisho ambao akaniambia akasema, sisi wanadamu tuna kasumba ya kujisahau. Akasema kitu kama hichi ni muhimu sana, kinawasaidia nyinyi wenyewe, lakini unapata mnapoambiwa mnafanya tu kwa muda alafu mnaacha. Lakini hichi kitu ni cha msaada kwenu nyinyi wenyewe, lakini nyinyi mna shida ya kujisahau sahau. Nikashtuka kutoka hapo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwa kweli nilipokuwa nakifanya niliona matokeo. Kwa sababu mimi nilikuwa ilifika mahali nikawa naona ni kawaida kuumwa. Yaani ile hali ya kwamba naamka najihisi naumwa, ilifika mahali naona ni kawaida, labda mimi hivi ndo niko, ya kwamba nikiamka lazima nikuwe naumwa umwa. Kwa hivyo ilipofika wakati naanza kufanya haya maelekezo, nikawa siumwi. Nilikuwa naona maajabu, yani naamka najishangaa, hivi ni mimi kweli, huu mwili ni wangu ama ni vipi? Yani mpaka niamke nijinyoshe, yani najaribu kutafuta maumivu mahali, kwa sababu nishazoea ya kwamba lazima nikuwe kuna mahali kuna niuma. Sasa inakuwaje naamka siumwi? Kwa hiyo nageuza shingo, najaribu kutikisa kichwa changu, yani najaribu kufanya kila namna nione hivi kweli mimi siumwi. Na kweli nikawa siumwi. Yani baada ya kufanya yale maelekezo kabisa, ile hali iliniondokea kabisa, nikawa siumwi tena. Yani naamka niko vizuri, mambo ya mashambulizi yakawa yanaacha. Kwa hivyo hii ni ujumbe ambao nina imani utatusaidia tukiufanyia kazi. Kwa hiyo nimeona ni share na nyinyi ndugu zangu wapendwa, iwapo kuna hiyo changamoto unaipitia, basi utaweza kusaidika. Amina, Mungu awabariki.